Habari, karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu maalum vya maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam DITF. Mimi ni Godfrey Kusolwa Ndalini Media, popote tunakufikia. Maonesho haya ya Sabasaba yanafanyika kwenye viwanja vya Julius Nyerere. Nipo ndani ya banda la Benki Kuu ya Tanzania. Zipo kurugenzi mbalimbali na idara ambazo zinaonesha bidhaa zao mbalimbali za Benki Kuu, na ambacho tungependa kufahamu kwa leo, kuona basi mrejesho na tathmini fupi tangu maonesho haya yaanze Juni 28 yakielekea ukingoni Julai 13 mwaka huu. Basi twende moja kwa moja tuweze kuona leo tukiwa tumetembelea kurugenzi ya masoko ya fedha. Hivi unafahamu kuhusiana na masuala ya masoko ya fedha? Twende nikuhabarishe, kwa sababu masoko haya ya fedha yamegawanyika katika vipengele mbalimbali, na wengine wanasema kuna dhamana za serikali, wananchi wanaingia moja kwa moja kuwekeza fedha zao kwa kushirikiana na serikali. Serikali inakopa kwa wananchi, inakopaje na ni dhamana za aina gani? Basi twende. Musa Ambika, yeye ni mchambuzi wa masuala ya fedha, kurugenzi hii ya masoko ya fedha BOT. Kwanza hongereni kwa kuja katika maonesho haya ya mwaka huu.
Asante sana.
Naam. Vipi hali ya maonesho, unaionaje kwa mtazamo wako?
Kwanza karibu sana. Karibu sana Benki Kuu. Na kiukweli maonyesho ni nafasi kwa taasisi mbalimbali ikiwemo Benki Kuu kuhudumia wananchi ambao walikuwa wana uwezo kuja na kuuliza maswali mbalimbali kuhusu kazi za Benki Kuu na namna ambavyo Benki Kuu inawagusa kwenye maisha yao. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa waandaji wa maonyesho na kwa uongozi wa Benki Kuu wa kuturuhusu sisi kushiriki kwenye haya maonyesho.
Bila shaka. Hemu Musa, tupe mrejesho basi. Maonesho yameanza Juni 28 yanaelekea ukingoni. Mmepokea wananchi hapa, mnawapa elimu na wao wanatoa mapendekezo yao. Nini ambacho mmebaini?
Kwanza wananchi tumehudumia wengi sana. Tunahudumia kwa wastani wananchi 500 mpaka 1000 kwa siku. Na sisi kwa upande wetu wa masoko ya fedha tumegundua kuna mwamko sana wa watu kwenye kuwekeza kwenye masoko hayo, na kwa ujumla ni tuseme ni furaha kwetu kwamba watu sasa wameanza kupata taarifa ya uwekezaji na namna ambavyo wanaweza wakawekeza fedha zao kwenye sehemu ambazo ni salama kama dhamana za serikali kwa mfano. Kwa hiyo sisi ni rai kwetu kuendelea kuwaelimisha wananchi namna sahihi za kuwekeza fedha zao ikiwemo kwenye hati fungani, na jambo hilo sasa ni zuri na changamoto kwetu sisi kuendelea kutoa hiyo elimu ili tuwafikie watu wengi zaidi.
Ukiona au ukisikia masoko ya fedha, nielewe nini hasa? Tukiendelea kutupa elimu, na mimi nataka kupata elimu hiyo.
Fedha ni bidhaa, na ni bidhaa kama vile shati au nyanya sokoni.